Lango la baraka ni mwisho wa.
Kwa jina mimi naitwa Rose Komba.
Naitwa Elieti.
Grace Bonifasi.
Miaka kadhaa iliyopita nilisumbuliwa sana na tatizo la kuchanganyikiwa kwa akili,
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo.
Chanzo cha kufika hapa ni mtoto wangu alikuwa anaumwa vibaya sana.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimepitia kipindi kigumu sana.
lakini walihangaika na mimi hospitalini, walihangaika na mimi kwa waganga,
Yaani nilikuwa nikiombewa kama ni saa 4 ile mpaka saa 10.
Yaani alikuwa ni mtoto ambaye amefikia wakati wa kutembea, lakini alirudi chini akawa tena anakaa.
Sasa nikumbusha, mbona wewe una mchungaji wako mzuri, kwa nini usimpigie simu?
Kia dada mmoja akanileta mahali hapa,
na nilikuwa pia na tatizo jingine la kutokupata usingizi ndani ya miezi 4 mfululizo. Nilikuwa nikichomwa sindano za Valium pamoja na vidonge vya Valium.
Lakini toka nishuhudie hapa kwa nabii wa ishara,
Siku ile ile nilipofanyiwa maombi nilitapika sana mahali hapa vitu visivyoeleweka.
sababu nilikuwa pia kiuchumi niko vibaya sana.
nimeombewa hapa, mapepo yametoka, nimeachia hapa.
Kuna nabii wa ishara mahali hapa alinipa mbinu,
Lakini mchungaji alinipa moyo akaniambia utapata mtaji na utainuka. Kwa kweli sasa hivi namiliki mtaji, nashukuru kwa kweli maisha yangu ni mazuri.
Je, hiyo hali wewe kurudia tena hapa?
Tangu wakati ule na siku ile mpaka leo haikuweza kunirudia tena, na mpaka sasa hivi ni mzima na naendelea na shughuli zangu.
niko na maisha mazuri huku nikiwa na Yesu na furaha tele.
Nilikuja mahali hapa nikaanza kuabudu na nilikuwa ni mwembamba, lakini namshukuru Mungu. Sikuwezi kuona.
Sana. Mimi nawakaribisha wote jamani katika lango la baraka.
Lango la baraka ni mwisho wa. Tunawakaribisha wote, lango la baraka ni mwisho wa matatizo.